Ndio maana anasema msalaba kwa wasioamini ni upuuzi, lakini kwa wale wanaoamini ni nguvu. Kuna nguvu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana hili wimbi ni la Kwaresima. Wana wenye imani wanaamini kwamba Yesu atakufa na atafufuka hata kama bado. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana kuamini sio lazima uone, hata vinavyokuja unaamini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema pointi ya tano, upatanisho na Mungu. Kitendo cha kuokoka unapatanishwa na nani? Maana yake kama kuna neno upatanisho, kuna aliyekuwa ametuchonganisha. Amen. Maana yake shetani alituchonganisha na Mungu, lakini Yesu akaja kutupatanisha. Amen. Bwana asifiwe. Sasa kama aliyekuja kutupatanisha tu hatuoni thamani yake, maana yake ndio maana nikasema kwenye kitabu cha Ibrania, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu wa namna hii? Maana yake kama wewe utapuuza maandiko yote na mahubiri wanayohubiri, hauwezi kupona. Amina. Haleluya. Wangapi wananielewa? Kuokoka ni kuzaliwa mara ya pili. Mwambie jirani yako, kuokoka ni kuzaliwa mara ya pili. Muulize, je, wewe umezaliwa mara ya pili? Warumi 5:1 anasema basi tukiisha kuhesabiwa haki itokanayo na imani, na tuwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahesabiwa haki. Haki ni nini? Mtu yoyote asiyekuwa na haki hauwezi kusimama mbele ya watu wengi. Bwana asifiwe. Kama hauna haki, unapokwenda kusimama mbele ya taifa kubwa, hata kwenye serikali yetu, kama ulishawahi kuwa mfungwa, huwezi kugombea cheo chochote. Bwana asifiwe. Yaani sheria za nchi zinakataa, huwezi kwa maana wewe huna haki. Sasa sisi shetani alitutengenezea kuonekana hatuna haki ili tusisimame mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Tunapokuja kama hapa, ukitaka kuimba kwaya, shetani anakwambia, anakurudisha nyuma, anasema we hauna haki. Ukitaka kufanya ubebe hata kiti tu, shetani anakwambia we hauna haki. Ndiyo Biblia inasema, lakini Yesu amekuja duniani kutafuta kile kilichopotea, na kilichopotea sio mbuzi wala ng'ombe, ni mimi na wewe. Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, kanisa la Bwana. Wangapi wananielewa? Naenda namalizia. Uhuru, uhuru kutoka kwa dhambi. Bwana asifiwe. Kitendo cha kuokoka unakuwa huru kutoka kwenye nguvu ya dhambi. Kumbe dhambi inakuwa na nguvu kwa mtu kwa sababu anakuwa hajaokoka. Kitendo cha kuokoka, nguvu ya dhambi inaanza kuwa inaondoka. Bwana asifiwe. Kitendo cha kumkiri Yesu, nguvu ya dhambi inaanza kuondoka. Ndio kama nilivyo nasema, dhambi inaweza kukushuhudia mambo mengi uliyopitia, lakini Yesu anasemaje sasa? Ukiwa una neno unasema, tazama kila kitu kinakwenda kuwa ni kipya. Tabia kale amefanya nini? Yamepita.
Pita.
Ukishaokoka wewe kwako ya kale yamepita.
Pita.
Tazama yanakuwa Kwa hiyo mtu asije akasema wewe ulikuwa ni kibaka.
mapya.
Mwambie ilikuwa juzi, mimi niko na Yesu, niache nisonge mbele. Wanaonielewa nisikie shangwe, makofi na vigelegele. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutapataje kupona tusipojali uzima na wokovu wa namna hii? 10, uzima wa milele. Unapookoka kumbe unapokea uzima wa milele. Uzima ni neno ambalo ni pana. Bwana asifiwe. Yesu alipotoka mbinguni akaja duniani, alikuja kutambulisha duniani kwamba mbinguni kuna ufalme mwingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alikuja kutambulisha kwamba juu huko kuna ufalme mwingine. Alikuja kutambulisha duniani. Na mimi siku moja nikawa nafikiri, kwa nini Yesu anapopaa hakubeba wanadamu aende nao? Kwa nini aliwaacha huku duniani waendelee kutesa? Hapana, waendelee kuteseka. Maana yake alikuja kutambulisha ufalme wa Mungu duniani, halafu Tuachia na mfomra na utaratibu wa kuufuata. Bwana asifiwe. Aliacha uokovu duniani, akaacha na mitume na manabii. Leo Musa hayupo, leo Elia hayupo, leo Yohana hayupo. Wewe ndio Yohana wa leo. Acha injili, usiogope wala usiogope wanachokisema, bali nguvu ya Mungu ikiwa ndani yako, wakikaa mbele yako, pita katikati yao, wataona nguvu ya Mungu ndani yako. Iko siku hata kama ni maadui wataungana na wewe kumtangaza Yesu kwamba Yesu ni Bwana. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, ili tutapataje kupona tusipojali wokovu kama huu?